Tambarare. Inakuwaje nimeokoka lakini bado ninaweza patwa na ugonjwa? Wewe si wa kwanza, hata rafiki wa Yesu Lazaro alikuwa mgonjwa. Haleluya! Hata rafiki wa Yesu Lazaro alikuwa mgonjwa. Wewe ukiwa mgonjwa haimaanishi Mungu amekutoroka. Wewe ukiwa mgonjwa haimaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe. Kulikuwa na bwana mmoja rafiki wa Mungu, jina lake ni Ayubu, anapenda Mungu, lakini siku moja pia akajipata kwenye matata. Kwa hivyo kukuwa rafiki wa Mungu na rafiki wa Yesu haimaanishi hauwezi pitia majaribu, ila inamaanisha ya kwamba baada ya majaribu unaweza inuliwa tena. Oh my God, am I talking somebody here? Kwa hivyo alipokuwa mgonjwa, wakatuma messenger akaweze kuambia Yesu, rafiki yako Lazaro, haleluya, hawezi, ni mgonjwa. Yesu akasema ugonjwa huo sio ya mauti, ila ugonjwa huo ni ya kumtukuza Bwana. Natangaza hali unayopitia sio hali ya mauti, ni ya kuletea Bwana ushuhuda. Praise the Lord. Let me give another revelation here. Biblia inasema kuweni katika imani. So that means faith grows. Imani huwa ina grow. Imani huwa inakuwa. Na chochote kinachokuwa lazima kiwe na chakula chake kinachoipatia nafasi ya kukua. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Mahindi yako shambani inategemea manure, fertilizer. Unani understand? Inategemea minerals ambazo zinatoka kwa ground. Si ni kweli? Wewe ndipo utembee ukiwa na nguvu. Haleluya. Kuna kasehemu hata wewe ulifinya ukaweka kwa tumbo. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Kwa hivyo that means kama imani ina grow, basi imani iko na chakula yake. Chakula ya kwanza ya imani is prayer. Naongea na mtu hapa. Chakula ya kwanza ya imani ni maombi. Chakula ya pili ya imani ni neno. Faith comes by hearing, and by hearing the word of God. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu, na kwa neno la Mungu imani huja. Kwa hivyo unapokula neno, imani inapata muscles. Am I talking somebody here? Ninaongea na mtu hapa. Chakula ya tatu ambayo ni ya imani na huwezi elewa inaitwa majaribu. Wakati unapitia majaribu, imani yako inakuwa, na inapokuwa inakuwezesha kushinda temptations. Kwa hivyo hiyo majaribu unayopitia sio ya kukuua, ni ya kuongeza imani yako. Praise the Lord. By the way, ukiona wokovu wako ni tambarare, vile mwimbaji mwingine anasema kwa Yesu ni tambarare, tambarare. Mimi nikikutana namwambia ni uongo. Kwa Yesu si tambarare. Kwa Yesu si desert, ati ni tambarare tu. Ukienda ni iko hakuna. Kwa Yesu tunapigana na falme. Ay, ay, ay. Naongea na mtu hapa. Mtu ambaye anataka kuelewa kinasema na atanielewa. Kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu ni battlefield. Ni uwanja ya vita. Na tunapigana vita. Na Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali tunapigana na hewani, yani principalities. Kwa hiyo majaribu unayopitia ni ya kujenga your muscles. Natangaza kwa jina la Yesu, magonjwa unayopitia ikupatia ushuhuda ya kwamba Yesu anaponya. Umasikini unayopitia wacha ilete ushuhuda ya kwamba Yesu anatajirisha.
Inasema the Spirit of the Lord is upon me. Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiria wanyenyekevu habari njema, kuhubiria masikini, kuhubiria masikini. Sio kwa Biblia yako, kuhubiria. Na injili tunahubiria masikini ni gani? Ni hii. The Bible says, maandiko inasema, leo nitawaambia mingi sana. Maandiko inasema hivi. Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, I believe in the word of God. That's why unaona natoka kwa neno hii naingia kwa neno hii. Mimi sina neno langu. Si nisema mimi niondoke Yesu achukue shetani. Si aongee. The Bible says, let the weak say, I am strong. And let the poor say, I am rich. Hiyo ndio injili ya kuhubiria masikini. Ya kwamba aliyepungukiwa na nguvu aseme niko na nguvu. Na masikini aseme mimi ni tajiri. Wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Mimi ni tajiri na wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Sasa pastor, mimi ni tajiri kwetu na hata hakuna wheelbarrow. Nani alikuambia wheelbarrow ni utajiri? Who told you wheelbarrow ni utajiri? Hallelujah.